Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sirat ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 58. Tuliona vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaingia Makka na vipi Quraish wanistaslim, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanza alan anatuf katika Alkaaba na yeye kapanda ngamia yake kwa sababu watu wote wamwone na masahaba wako nyuma yake. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakabir na anasoma Surat Al-Fath kwa sauti kila mtu anamsikia, hata makafiri. Inna fatahna laka fathan mubina. Akaanza kusoma alayat mpaka akafika Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda ala al-kuffar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan, mpaka alivyofika za aya za mwisho katika Surat Al-Fath. Na pia alikuwa kila akipitia katika Al-Hajar Al-Aswad, alikuwa nayo fimbo, anaishika fimbo, anaipeleka fimbo katika Al-Hajar Al-Aswad na anaisalimia. Na hii sunna, kama yule mtu hawezi kuifikia Al-Hajar Al-Aswad, anaweza kuishika kwa kitu, yani fimbo au kitu chochote. Kisha baadaye akaenda katika bir ya Zamzam na alikuwa anataka kunywa maji ya Zamzam, na akamwambia Al-Abbas ampe, kwa sababu akinywa mwenyewe itafikiria watu wote kama sunna, kila mtu lazima anywe mwenyewe maji. Lakini ikawa alivyompa Al-Abbas haina mushkila, ukifika pale mtu yote akupe unywe maji. Ndio hiyo akasema, waqal laula an takhruja siqaya min bani Hashim lasaqautu binafsi. Kisha baada hivi Al-Abbas mami yake akamwambia, ya Rasulullah, unataka kwenda nyumbani kwako katika Makka, nyumbani kwake ili alikuwa anaishi kule nyumba ya Saida Khadija. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wahal taraka lana aqilan baitan, yani Aqil ibn Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib, alikuwa hajaslimu, kakaa katika Makka. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Madina Munawwara, yeye na watoto wake, ikabaki nyumbani kwake hamna mtu, ikabaki muda miaka. Fa Aqil akaichukua nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiuza na akala zile pesa bila kuchukua idhni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kumuuliza. Yani kauza nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila idhni yake na hajampata pesa zake. Fa subhanallah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaweza kusema kitu kwa sababu yule alimuuzia alikuwa katika family. Fa ndio hivi alisema, na yeye yani anahisi vibaya sana, wahal taraka lana aqilan baitan, yani Aqil hajatuachia nyumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa katika Makka siku 19 zote alikuwa katika khema. Subhanallah, laano hana pahali akae katika Makka. Siku ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaita Quraish, akawakutani wote, wakakutana wote Quraish wakatoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda katika jabali ya Safa, akaanza kutoa khutba kubwa sana, kamajidillah subhanahu wa ta'ala, na kaathna alayhi, akamsali, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, na akajisalia nafsi yake sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema mambo mengi ya kijahilia, mambo mengi shirki, kuwana, kufanya mambo ya haramu, riba, mambo mengi akasema hizi zote haram. Sasa hukmi ya Islamu. Kisha akasema illa siqaya warifada, illa kuwasaidia mahujaji na kuangalia mahujaji, hii ndio itakuwa kaiweka paka leo. Baadaye akasema, akawauliza, ma tarauna anni fa'ilun bikum, mnaona nitakufanyieni nini? Mnaona, mnadhani mimi leo nitakufanyieni kitu gani? Kwa sababu Umri yote mnilidanganya, umri yote mlinidhulumu, umri yote mnidhil, umri yote kwa kupigana na kuuana na kuchukua mali za Waislamu na kufanyiana mambo yote mabaya. Mnadhania leo nitakufanyieni nini Quraish? Mnadhania leo nitakufanyieni nini Quraish baada ugomvi na baada kunitoa katika nchi yangu na kunida? Leo watu 10,000 wako chini yangu wanangoja neno moja. Mnadhania nitakufanyeni nini? Wakamjibu na wakamwambia, akhun karim, kaka mkarimu na mtoto wa kaka mkarimu. Akhun karim wa ibni akhin karim. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema neno yake ina rahma kubwa na ina usameh. Akawaambia kama alivyosema Sayyidina Yusuf alayhi salam kwa ndugu zake, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, Allah subhanahu wa ta'ala atakughfirieni. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na nyinyi mko huru, nendeni na nyinyi mshakusameh, nendeni na sintakuhasibieni, nendeni wala sintachukua kwenu pesa wala sintataka kitu chochote. Kawasameh kila kitu, kawasameh baada yote ilifanya Quraish, kawasameh Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yeye alikuwa anaweza katika hii pahali awapigane nao. Na hii inatuonyesha jamani, mchukueni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano katika maisha yenu. Msameh, na wewe unaweza kuwa mkuu, unaweza yani mara nyingine mtu kwa kufanyia kitu kibaya sana, na wewe uko katika position unaweza kuchukua kisasi chako, lakini bora umsameh kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Fa akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, akawasameh wote. Taban maada wale 10 wale alisema wawaue hata ikiwa wanishika katika pazia za Kaaba. Ikatokea kama akaja mwanaume baadaye anaitwa Fudala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada alipomaliza tawaf, alikuwa huyu Fudala anayo khanjar, anayo kisu, akawa anamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anataka kumuua. Fa paka akafika karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fudala, kitu gani uko una ndani ya nafsi yako, uko unasema ndani ya nafsi yako? Ma tuhadithu nafsaka bihi ya Fudala. Fa huyu Fudala akasema, ya Rasulullah, adhkuru Allah wastaghfir. Alikuwa akajidai kama yeye Muislam, anasema mimi nadhkuru Allah na nastaghfir Allah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama akamwambia, astaghfirillah, bora ustaghfir ya Fudala. Akasema astaghfirullah. Akamwambia astaghfirillah ya Fudala, bora ustaghfir ya Fudala. Fakasema astaghfirullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua mkono wake akaweka kwa kifua cha Fudala, kisha akamwambia istaghfirillah ya Fudala, sema astaghfirullah. Fa akasema astaghfirullah. Akashusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono wake. Fudala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma jit illa liaqtuluk, yani sijaja illa kwa sababu nikuue. Wama kan ahad abghadhu ilayya minka, na nilikuwa sijamchukia mtu kabla hujaweka kama wewe unavyokuchukia, kama kabla hujaweka mkono wako katika kifua changu. Fa wallahi haujakishusha mkono wako ila unikuwa wewe, hamna mtu katika dunia nampenda kama wewe. Subhanallah. Na hii katika muujiza yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapita akamuona Abu Sufyan kakaa nasikitika, nafikiria, naona Maka ishadondoka, vipi afanye? Yuko anafikiria mawazo mabaya, aende kwa Waarabu awakusane waje wapigane naye. Subhanallah. Fa kidogo Abu Sufyan akaona mkono katika mgongo wake, akatizama akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja, akamwambia kitu cha ajabu. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Sufyan, idhan yukhzika Allahu ya Abu Sufyan. Ajabu, kamwambia kama unafikiria ukusanye watu upigane na mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha, Allah subhanahu wa ta'ala atakushusha na atakudhili. Yukhzik Allah. Anasema Nikaogopa vipi kajua katika nafsi yangu, na ikaanza Islamu kuingia katika moyo wake. Yani yeye toka mwanzo ilikuwa Islamu inataka inaingia toka alivyoenda kwa Harakl katika mfalme wa Rum, na sasa anaanza kuona vipi hakika na imani inaanza kuingia. Akawa yeye Abu Sufyan kakaa na rafiki zake wawili. Baada hiyo mmoja anaitwa Al-Harith ibn Hisham na mwenyewe Abu Sufyan na Attad ibn Usaid. Fa wanikaa wanatizama Makka, wanatizama Al-Kaaba kidogo. Inikuja time ya sala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakr apande juu ya Al-Kaaba. Fa subhanallah, Attad ibn Usaid akasema qad akrama Allahu Usaid lam yara hadha al-abd yuadhinu fawqa al-Kaaba. Anasema alhamdulillah, babangu kafa kamkirimu kabla hajamuona huyo abd kapanda juu ya al-Kaaba. Fa Hisham na Al-Harith ibn Hisham akasema qad akrama Allahu Hishaman idh lam yara hadha al-abd yukabbiru fawqa al-Kaaba. Yani hata mimi kam Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu babangu hivyo hajamuona huyo abd yuko juu anaadhin juu ya Kaaba. Abu Sufyan kanyamaza, akasema wallahi mimi sintasema kitu, kwa sababu nikisema chochote hizi mawe zitamwambia. Subhanallah, kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja akawakuta wote watatu wanazungumza. Akaja akacheka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatizama, akamwambia ya Attad, unasema kama Allah akamkirimu babako hajamuona huyo abd ana adhin juu ya Kaaba, anakabir, na wewe ya Harith unasema qad akrama Allahu Hishaman, kama hajamuona ana huyo abd anakabir juu ya Kaaba Abu Sufyan, na wewe ya Aba Sufyan unisema wallahi sintasema chochote kwa sababu nikisema chochote hizi mawe itamwambia. Abu Sufyan akajua kama huyu kweli ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vipi kajua vitu vyote hivi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia watu wote wawe mbali ya Kaaba. Akapanda peke yake ngamia wake, akaanza kuzunguka, akatufu katika Kaaba na katika mkono wake fimbo. Taban yako masanamu 360 sanamu waliziweka Quraish katika Kaaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anatufu akimfanyia sanamu kwa fimbo yake, yule sanamu anadondoka, na yeye anasoma anasema qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Wanasema masahaba, fimbo yake ikimgusa basi yule sanamu anadondoka. Subhanallah, wanadondoka masanamu, wanadondoka. Alan Quraish wanaona mungu zao walikuwa wanaabudu zinadondoka, zinavunjika karibu ya macho yao. Wala yubdiu albatilu wala yuid. Subhanallah, wanaona hizi masanamu walikuwa wanaziabudu umri bila Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masanamu walikuwa wanayaomba, wanashirikina bila Allah subhanahu wa ta'ala. Alan wanaona hizi masanamu yao zinadondoka, zinakuwa mawe madogo. Subhanallah, mpaka kafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sanamu mkubwa Hubal, walikuwa wanamfunga na minyororo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga huyu sanamu katika macho yake, huko anasema qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Subhanallah, Hubal akaanza akazalzal, akadondoka, akakatika, akavunjika, yani mawe mawe vidogo vidogo. Hata subhanallah, Quraish yote inaona huyu Hubal walikuwa wanaapia, wanamwabudu, wanampelekea mali, wanachinja chini yake. Vipi inaishia hali yake, kadondoka, inivunjika. Alan masanamu yote yanidondoka. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataka kuingia ndani ya Kaaba. Ufunguo wa Kaaba nayo Uthman ibn Talha ibn Shayba. Uthman ibn Talha ibn Shayba nilikwambia ni kabla kaslimu yeye na Amr ibn al-As na Khalid ibn Walid.
Yeye na famili yake walikuwa wanishika ufunguo wa Kaaba. Hii famili inaitwa Al Shaiba, famili ya Uthman ibn Talha. Falikuwa hamna mtu anaweza kuingia ndani ya Kaaba ila kwa idhni yao wao. Hii sharaf kubwa kwao, na ilikuwa mfunguo wa Kaaba iko kwa mamake. Fa Uthman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaomba ufunguo kwa Uthman. Uthman akaenda kwa mamake anamuomba ufunguo. Mamake Uthman akamwambia, mimi nitakukumbusha kitu wewe labda unikisahau. Ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaenda Madina Munawwara na ndio kwanza Islamu nianza, kaomba aingie ndani ya Kaaba. Fa Uthman alikuwa bado mkafiri, akamwambia sikuingizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia niache niingie, akamwambia sikuingizi ndani ya Kaaba. Akamwambia ya Uthman, niingize ndani ya Kaaba kabla haijakuja siku utakuwa ufunguo wa Kaaba katika mkono wangu, kisha nitampa mtu yote mimi nataka. Fa Uthman akasema, ikiwa ufunguo wa Kaaba katika mkono wako wewe ya Muhammad, bora nizikwe chini ya ardhi. Fa subhanallah, yeye kaslimu. Alan mama yake anamkumbusha subhanallah, innu huu ufunguo ukimpa Muhammad atampa mtu yote anataka. Na hii sharaf na hii family yetu miaka na miaka wanayo ufunguo, itaondoka ufunguo wa Kaaba katika mikono yetu. Mamake akachukua ufunguo wa Kaaba akaingiza ndani ya nguo zake akauficha. Fa yeye akamwambia mama, nipe ufunguo huu wa Kaaba, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siwezi kumkatalia. Akamwambia, mtoto wangu, hii sharaf yako na izzi yako na yani hii kitu kikubwa katika familia yetu ya baba zako na Banu Shaiba, famili yetu sisi, sikupi ufunguo. Akaanza kujaribu la hawezi kumsearch mamake, na mamake kakataa. Upande wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anangoja ufunguo, anangoja anangoja, anaona Uthman kachelewa. Akamwambia Sayyidina Abu Bakar na Umar waende wachukue ufunguo. Sayyidina Umar alipofika nyumba ya Uthman alikuwa ana nguvu, akagonga mlango kwa nguvu, akamwambia ya Uthman, uko wapi ufunguo? Unichelewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaungoja. Fa mamake akaogopa, akasema uchukue uchukue kabla hauja uchukuliwa kwangu kwa nguvu. Akauchukua ufunguo akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu alan wanaona iz na sharaf ya Bani Shaiba iko katika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laan ufunguo wa Kaaba uko katika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasahau ilitokea nini baina yake yeye na Uthman, na Uthman pia hajasahau, lakini kanyamaza. Subhanallah, hapa akaja ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas, akamwambia ya Rasulullah, katika mkono wangu mimi istiqaya, yani kuwapa mahujaji maji na rifada, na sasa nataka sharafu iwe zidi, nipe ufunguo wa Kaaba uwe katika mkono wangu. Fa subhanallah, alan watu wote wanaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atampa ammi yake au atampa mtu mwingine au atampa Uthman. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yaumu birrin wa wafa, leo siku tunarudisha kila haki kwa haki kwa watu wake. Akamwambia khudhha, chukua ya Uthman huu ufunguo, khudhha bani Shaiba khalidatan mukhallada, ala umri yote mpaka siku ya Kiyama hamna mtu anaochukua mfunguo wa Kaaba katika familia yenu illa yeye dhalim. Subhanallah, hii sharaf Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapa familia ya Bani Shaiba hawa ufunguo wa Kaaba mpaka leo sasa iko katika familia ya Bani Shaiba, wanarithi wanarithi, na hamna mtu anaingia Kaaba mpaka leo illa kwa idhn la mfalme wala mtu mkubwa, ila kwa amri ya Bani Shaiba. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar bin Khattab aingie ndani ya Kaaba yeye na masahaba, watoe mapicha, watoe masanamu, watoe, walikuwa wanichora mapicha ya Sayyida Maryam alayha salam na picha ya Sayyidina Ibrahim na Ismail, na wao wanaqsimani al-alzam, yani Wanatupa, wanafanya mambo ya ushirikina. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia zote wazivute. Akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Al-Kaaba, lakini ile picha ya Saidina Ibrahim na Ismail akasema hawa wanifanya nini kwa sheikh, yani madha faalu bisheikh, wallahi mastaqsama bil alzami qat, hajafanya mambo ya ushirikina kabisa. Kisha akaanza mwenyewe kufuta kwa nguo yake, subhanallah. Akaona pia kama wanifanya kwa mbao, ndege wanifanya kwa mbao, fa akaivunja, akavunja kila kitu, mambo ya ushirikina ilikuwa ndani ya Al-Kaaba. Akaingia naye Bilal na Usama radhiallahu anhum. Kisha baada alivyotoka akaingia ala tul Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, anataka kujua kila kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya nini na yeye afanye. Akauliza kafanya nini, wakamwambia kasali. Akauliza kasali wapi, wakamwambia kasali hapa ndani ya Al-Kaaba. Taban Al-Kaaba ndani yake inisimama kwa miti sita. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko tatu tatu, kasali katikati beni yake wa kulia wake ule amud na kushoto amud, yani kama mti, na uso wake uko upande wa Kaaba. Fa akakaa taban Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Makka siku 19. Kisha wakaja wale Waislamu wapya wanislimu, wanataka kumpa ahdi na mkono katika Safa, jabali ya Safa. Wakaja wanaume wakampa mkono, ama wanawake wale walislimu wapya wakakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kutoa khutba, na alikuwa baina ya hawa wanawake mwanamke kavaa niqab, yani kajifunika, Hind bintu Utba mke wa Abu Sufyan, yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akasema wamue. Fa kaja kajifunika akakaa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoa khutba kwa wanawake akasema hivi, ni baya kama msifanye ushirikina billah. Hind akasema ya Rasulullah, ikiwa hawa masanamu wanafaa wakifaa leo, lakini hawafai. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamjua kwa sauti yake, akamwambia Hind, wewe Hind. Fa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, ala tul kasema kaslim. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsameh. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema msifanye zina, msifanye fahisha yoyote baina ya mkono wenu na miguu yenu. Akashangaa Hind akasema ya Rasulullah, atazni alhurra, yani mwanamke huru anafanya zina? Zina ilikuwa kitu aibu sana, kitu kibaya sana katika Waarabu katika jahilia, na alikuwa mwanamke huru kabisa hafanyi zina, wanakuwa masharifu wanawake huru hawafanyi zina, walikuwa wanafanya mazina wale maabd na majaria ndo wao wanafanya zina, kwa sababu kitu kibaya sana. Falikuwa kashangaa vipi mtu atafanya zina na yeye yuko huru. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema msiue watoto wenu kwa sababu mnaogopa ufakiri. Fa yeye akasema ya Rasulullah, tuniwalea na wao wadogo mkawaua na wao wakubwa. Anakusudia mtoto wake anaitwa Handhala, mtoto wa Abu Sufyan, kamuua wakauawa katika Badr. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akacheka. Alikuwa kila akisema kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Saidina Umar alikuwa anacheka. Fa hii ikaishia hivi story ya Hind kaslimu na Islamu yake ikawa sahihi. Na pia Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa nayo mmoja katika familia yake anaitwa Abdullah bin Saad bin Sarh, na alikuwa kajificha kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema pia yeye katika wale watu wauawe, kwa sababu yeye akaonyesha Islam, akaenda Madina, akaishi na Waislamu, akaandika Al-Quran, kisha akarudi katika ukafiri na akasema mambo mabaya sana kuhusu Quran. Fa Sayyidina Uthman kaanza kumtafuta, akampata, akamwambia, alivyompata huyu Abdullah anamwambia Sayyidina Uthman, nisaidie kwa hisani yako. Akamwambia Sayyidina Uthman, hauna hali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema unauawa. Akamwambia taib, watafanya nifanye nini? Akamwambia utauawa hata kama unishika pazia ya Al-Kaaba. Akasema tab, nipe hali. Akamwambia hali uslimu na uende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakusamehe. Fa Akamwambia lakini ataniua. Akamwambia vijifunike na mimi nitakuchukua. Akatoka wakaenda Saidina Uthman na huyu anamhusu anaitwa Abdullah mpaka kwa khema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye kajifunika. Fa walivyofika, subhanallah, akaingia Saidina Uthman bin Affan na yuko Abdullah bin Sarh. Fa Saidina Uthman akasema, ya Rasulullah, nayo Abdullah bin Saad bin Sarh anataka kuslimu na anataka kukubali kupa ahadi. Laan huyu mtu anataka kuuawa. Mtume kaghadhib sana, kamkasirikia sana, anataka kuslimu. Fa Mtume akanyamaza, hajasema kitu. Saidina Uthman akaripitia mara tatu, fa Mtume hajasema kitu. Ya pili hajasema. Vipi huyu manake kaslimu akakaa na Waislamu kisha akawa sio Muislamu, kisha akasema katika Qurani mambo mabaya. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kamkasirikia sana. Fa alivyomaliza mara tatu akamwambia mara ya nne, na yule kaweka mkono wake, yani Mtume hajampa mkono. Fa mara ya nne alivyosema Saidina Uthman akampa mkono. Fa akaslimu huyu Abdullah ibn Sarh na Mtume akamsamehe, lakini Mtume alikuwa akamkasirikia. Alivyotoka akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia rafiki zake, hamna mmoja wenu kafahamu kama mimi sijataka kumpa mkono wangu kwa sababu sitaki namkasirikia. Hamna mmoja wenu kataka akaamka akamuua. Fa masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ukitutizama kwa macho yako ukatupa ishara tutafahamu, tukaamka tukamua. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haifai kwa nabii amue mtu kwa ishara au kwa jicho, yani khiana hii. Fa hivi lakini hivi ndo kasalimika huyo Abdullah ibn Saad ibn Sarh, na Islamu yake ikawa sawasawa, na akawa mkubwa wa kada wa Islamu, akawa amir wa Masr katika fatra ya zamani ya Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Lakini akaslimu, ikawa Islamu yake sawasawa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadaye akamsamehe. Kisha ikatokea stori ya Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima mtoto wa Abu Jahl alikimbia na yeye akaona kama Rasul sallallahu alaihi wasallam kashashika pahali zote, akaenda akataka kakimbia katika Jidda, akataka kupanda bahari kutoka kwenda Afrika. Fa mke wake Ikrima alikuwa kaslim, akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nikija kwa Ikrima kwako utampa amani? Fa Ikrima mtu sharifu, kabila yake ni maarufu katika Quraish, na sasa mke wake kaslimu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukimleta na kaslimu nitamsamehe. Mke wake akatoka akasafiri akaenda mpaka Jidda kumtafuta Ikrima. Akapanda bahari, akapanda meli. Fa mke wake alivyofika pale wakamwambia kashapanda meli. Subhanallah, alivyopanda meli bahari ikaanza kuwa, ikaamka bahari, watu wakaona mauti. Akashangaa Ikrima, wale makafiri wote ndani ya meli wakaanza badala kuwaomba masanamu yao wakaanza kusema ya Allah, ya Allah, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ala fikra hata mpaka leo Wakristo watu wakiwa na dhiki wanasema oh God, hawasemi Isa Jesus, hawamtaji, wanataja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Ikrima akasema yule atanisaidia katika bahari ndo yeye atanisaidia katika ardhi. Kwa hiyo hamna illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaingia Islamu katika moyo wake, akamwambia nirudisheni katika Jidda, yani hata kusafiri. Wakarudi. Alivyorudi akamkuta mke wake subhanallah anamgojea katika Mina, akamwambia ya Ikrima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakupa amani, ingia katika Islam. Hapa akajua kama haya masanamu haina faida. Akaenda Ikrima akaslimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl kaslimu, mtoto wa Firaun ya hii umma kaslimu, mtoto wa kichwa wa kufur kaslimu, Ikrima ibn Abi Jahl subhanallah. Na Islamu yake ikawa sahih, na baadaye tastushhid. Na hii angalieni vipi Islam inabadil mtu. Akaja mke pia wa Safwan ibn Umayya ibn Khalaf. Safwan alikuwa katika wakubwa wa makafiri na babake, na walikuwa wale watu wanaadhibu watu. Fa alivyojua kama mke wa Ikrima akapewa amani, na yeye akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, nikimleta Safwan kwako utampa amani?
Utamsameh akiwa kaslimu? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nitampa amani. Akasema lakini kama hajaja Muislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nitampa miezi 4 bas, afikirie fursa, afikirie miezi 4. Fa akamwambia taib ya Rasulullah, nipe ishara, nipe kitu kwa sababu watu wampe amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa imama yake, kilemba chake akampa. Fa akakichukua akaenda akamtafuta mme wake akampata, akamwambia hivi ya Safwan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia ingia katika Islam. Akasema sitaki kuslimu. Akamwambia basi chukua hii kilemba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ingie Makka. Na kweli akaingia Makka, na yeye mkafiri hajaslimu, kwa aman na kwa kilemba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia tutaona vipi atapigana siku ya Hunain, subhanallah, na yeye kafiri lakini baada ya taslim, na tutaona vipi katika darasa inakuja insha Allah. Na tutaona vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alan kashika Makka yote iko chini yake, kabaki siku 19 katika Makka, anasali sala ya qasr katika Makka. Alikuwa anasali sala ya musafir hizo siku 19. Subhanallah. Tutamalizia darsi yetu insha Allah siku ya Alhamis insha Allah. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima aghlaq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwab al-khair wat-taysir wa tughliqu biha anna abwab ash-sharr والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.